Jambo la nne, inafundisha ibada ya kutoa zaka. Jambo la tano, inafundisha ibada ya kuwatii viongozi wa dini. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii alinukuu Imamu Tirmidhi. Ni hadithi maarufu kama tulivyosema, lakini siku zote utekelezaji ndio unakuwa mgumu. Tukaamua kuikumbusha, huenda watu wakatekeleza yale ambayo ameyafundisha Mtume katika umma wake. Aliyepokea hadithi hii kwa ufupi, maneno yake yaliyokuja machache yakianza na jina lake, anaitwa Abu Umama Sudai ibn Ajlani Al-Bahili. Jina lake Abu Umama Sudai ibn Ajlani ibn Ajlani Al-Bahili, katika kizazi cha Bahili. Nisbatu kabilatihi ila kabilatihi Bahila, kabila lake likanasibishwa na hicho kizazi cha Bahila. Swahaba huyu aliishi sehemu moja inaitwa Misri, wasakana Misra, na akaishi katika eneo la Misri. Thumma intakala ila Sham, kisha baadaye akahamia eneo la Sham. Wasakana Himswin aidan, na vile vile aliwahi kuishi eneo linaloitwa Himswin. Hakupata kuishi sehemu yoyote tena mpaka akafariki. Wa mata biha sanata 81 au 81 hijiria, alikufa mwaka 81 hijiria sahaba huyu. Wakana min al-mukthirina min riwayati al-hadith ani nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni mpokeaji mzuri sana katika riwaya za hadithi za Mtume, rehma na amani zifikie. Hii ndio habari yake huyu sahaba wa Mtume iliyokuja kiufupi. Mtume aliposema ittaqullaha, alikuwa ana maana ya kwamba ij'alu bainakum wa baina adhabahu wiqaya, hebu wekeni baina yenu nyinyi na baina ya adhabu za Allah kinga, kizuizi. Wekeni kizuizi baina yenu na baina ya adhabu za Allah. Hicho kizuizi ni kipi? Akaelezea akasema, bitibai awamirihi wajitinabu nawahihi. Kizuizi chenyewe ni kufuata yale maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na makatazo yake. Hiki ndicho kizuizi cha baina yenu Mtume alichokusudia. Kizuizi alichosema baina yenu na baina ya adhabu za Allah, wekeni kizuizi katikati. Zile adhabu za Allah